Si nimekaa vizuri? Kuna sababu ya kufeli hapa? Wangapi wananiahidi watapata wani?
Nyosha mikono.
Mko wengi, mko wote wote. Safi sana. Wani, yani mkipata wani, tunakumbuka niliwaambiaje siku ile? Ukipata wani mimi nawalipia ada form 5. Si ndio? Mimi nalipa ada form 5 kwa watakaopata wani. Sasa ushindwe mwenyewe sasa. Mjitahidi, sawa? Si hata ukikaa hapa bana, eh? Safi kabisa.
Jumla inakuwa 70. Kuna wakati wa nani kuna itafu tu madawati mawili ndio alipata itafu, yamebaki kule.
Wanayatengeneza, wanarekebisha.
Ili wakati wanapakia yalidondoka.
Ah, yaka break.
Kwa tukasema ili nani. Kwa jumla yatakuwa 70.
Sawa. Sawa.
My name is Absifa Shabani Ongo. My name is Absifa Shabani Ongo.
Please speak up.
Nani?
Absifa Shabani Ongo.
Observer?
Ndio.
Observer?
Shaibani Ongo.
Abu Hudhaifa.
Ndio.
Ah, sasa mbona unakataa kutaja vizuri bana? Kumbe ni Abu Hudhaifa. Form?
Form 1.
Form?
Form 1.
Form 1.
Ndio.
What is the classification? Oh. Haya basi. Hebu niambie. Haya madawati ni ya nani haya?
Ya kwetu.
Wewe na nani?
Na wenzangu.
Umesikia eh? Ni ya nani? Ni ya kwetu sisi wanafunzi, si ndio? Kwani atakayeingia darasani ni nani? Mwalimu akiingia atakaa kwenye dawati hili? Si nyie. Mwalimu si anaishia ubaoni tena anasimama muda wote. Nyinyi mmekaa anaongea muda wote. Tena amesimama huku anaongea. Ni ya nani? Nani ana wajibu ya kuyatunza haya madawati? Eh? Sasa nataka mniahidi hapa. Nitakapokuja kukuta dawati limeharibika, moja limevunjika, nimfanyeje mtu? Eh? Nyie niambieni tu, nyie wenyewe tu. Nimfanyeje huyo mtu? Eh? Nimvuruge? Sijawasikia, nimvuruge, si ndio eh? Sasa nawaomba sana wadogo zangu. Sawa? Mimi ninawaomba sana Mheshimiwa Diwani, Mwalimu, nakuomba sana. Yeyote atakayebainika anaharibu dawati, tumfanyeje? Hebu niambieni nyie wenyewe, chagueni, niambieni tumfanyeje? Eh? Alipe? Alipe, sawa kabisa. Hiyo ndio best fine. Atakaye haribu dawati analipa. Sawa eh? Kwanza tunaanza naye kwanza hapa kabla ya kulipa yani anaondoka hapa amechakaa. Dawati limeharibika, naanza na nyie. Uongo mwalimu? Yaani atakaye haribu mtendaji. Si umesikia wenyewe wamesema atakaye haribu anafanyaje? Analipa. Kwa hiyo wewe ndo kazi yako ni kusimamia hiyo. Na sheria hiyo wameweka wenyewe. Si mmeweka wenyewe jamani? Kwa maana kwamba mnapenda hizi dawati zidumu, si ndio? Na kuhakikisha sisi tunazitumia na wadogo zetu wengine. Sio kwamba nyinyi mtumie mkimaliza nyie shule na dawati zimeharibika. Uongo Abu Huzaifa? Eh? Bwana, jitahidi sasa na wewe ndo uwe mwangalizi. Sawa? Atakaye haribu unanong'oneza, unamwambia diwani, unamwambia mwalimu, mi nijue ili nije nipambane na huyu atakaye haribu, sawa? Vizuri sana. Hongereni sana, mmepata dawati nzuri, dawati nyingi 70. Mimi mbunge wenu, baada ya kuona tabu mliokuwa mnaipata, si mlikuwa mnakaa chini? Baada ya kuona tabu mliokuwa mnaipata, nikasema haiwezekani, lazima nihakikishe na mimi naweka mchango wangu kwenye hili tatizo la nyie kukaa chini. Ndio matokeo yake mnaona haya. Nimeshirikiana, mimi nimeleta madawati 50 na kata na wenyewe kwa kupitia diwani wameweka madawati 20. Yamekuwa mangapi? Jamani,
Makofi.
Si mnaona tunavyowapenda? Si mnaona tunavyowathamini? Haya, niambieni hapa. Nani anataka kunipokea mimi ubunge 25 hapa? Nyie wadogo zangu, nataka mmoja atokee hapa nije nipambane naye. Eh? Nyanyua, mbona nyanyua kwa woga hivi?
Wangapi wanataka kuja kuwa wabunge kama mimi? Kuja kushiriki kwenye kutatua changamoto za jimbo leo. Nyanyue mkono. Mbona mnakimbia? Nye ladies naona mnataka. Sasa mfaulu. Sawa? Mfaulu, msome kwa bidii, mfaulu ndio mje huku, sawa? Mmesikia? Msome kwa bidii. Kinyeto oe. Elimu oe. Asanteni sana.
Asante sana.
Mwalimu, Headmaster, umekabidhiwa madawati, unasemaje?
Basi kwa niaba ya uongozi wa shule, bodi pamoja na walimu na wanafunzi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, Mheshimiwa Ighondo. Asante sana Mheshimiwa kwa zawadi hii, na tafikiri itatusaidia kwa ajili ya watoto kukaa katika utulivu, kwa sababu wanapokaa chini katika akili wanapata changamoto wakifikiri kwa nini wanakaa chini, mara ajirekebishe. Kwa hiyo hiyo inapoteza umakini katika kusikiliza mwalimu. Kwa hiyo tunaamini watakapokuwa wamekaa wametulia watasikiliza walimu vizuri, na tunaamini kwamba watafanya vizuri pia. Asante sana, asanteni sana viongozi kwa ushirikiano wa kata na pia Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana pia kwa ushiriki wa pamoja. Asante sana.
Mheshimiwa diwani, lolote la kusema?
Elimu oye! Kinyeto oye!
Shukrani kwa niaba. Wewe si ndio diwani? Nimechoka.
Mimi naitwa Rehema Maji, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Ilongero, lakini pia ni mlezi wa kata ya Kinyeto. Kwa niaba ya madiwani pamoja na diwani mwenzangu wa kata Mheshimiwa Idi, naomba niseme kwamba nawashukuru. Kwanza niwapongeze pia, lakini niwasisitize mkaze buti madarasani. Hatutarajii kata ya Kinyeto kuwa na zero, si ndio? Tunatakiwa sisi ndio tuoshe kweli kweli, tuonyeshe kwamba Kinyeto tunaweza. Sisi ndio tuko karibu na mjini eh? Lakini ni wasihi madawati haya myatunze kweli kweli, na ingewezekana mwalimu, kama madawati yatakuwa ya kutosha, kila mwanafunzi apewe dawati lake, andike jina lake, ili anayeharibu dawati au linapoharibika ajulikane anayelipa ni nani, kwa sababu wao wenyewe wameweka sheria yao, atakayeharibu dawati atafanya nini? Na mkikabidhiwa kila mtu dawati yake, si ndio mtatunza eh? Kila mtu andike dawati lake jina, ili atakayeharibu aharibu la kwake, na usikubali mtu mwingine aharibu dawati lake. Tunasikilizana? Kwa hiyo nawasihi mkaze buti kweli kweli, muwaulize maswali walimu sana. Sawa? Matokeo tunataka yawe mazuri na mabadiliko yawe makubwa. Kinyeto oye!